Yafahamu mambo matano ambayo hupaswi kumfanyia mme wako, maana kinyume na hapo ni kuvunja ndoto zake. Hii ni Uhai Media, na mimi msimuliaji unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika VOLDER BN Baijuka. Jambo la kwanza, unajua hakuna kitu kinawakwaza wanaume wengi sana kama hichi ambacho nakwenda kukuambia muda huu. Ulivyokuwa unakula kiapo, ulidai kwamba utakuwa naye kwenye shida na raha. Japo wengi kwa akili zenu mnategemea raha tu, shida huwa hamzitaki. Mnapokosana kidogo na waume zenu, mnaanza matusi ya nguoni, mnaanza kuwaelezea waume zenu mapungufu yao. Utasikia, mwanaume gani wewe? Hebu nitokee hapa, masuruali tu, lakini huna cha ziada chochote kile. Yani matusi kibao. Utafikiri kama una kitabu cha matusi. Tena unapayuka mbele za watu, majirani na hata watoto. Dada zangu, mambo ya ndani ni ya ndani. Kila mtu ana mapungufu yake, mjue. Wanaume ni wagumu sana kutoa siri za wake zao, maana hawajaumbwa hivyo. Lakini huwachi, mara mlevi mkubwa wewe, kwanza huogi. Wakati unafahamu wazi wa kumweka sawa mume ni mke, lakini hata baada ya kumtukana, mwanaume anaamua tu kuondoka ama anakaa kimya. Basi hapo unajiona ni mshindi, unaanza kuvimba kichwa. Ukifanya hivyo ni makosa dadangu, wacha kabisa. Jambo la pili, wanawake wengi hawajui maana ya kutunza heshima ya ndoa zao. Kagombana na mme wake kidogo tu anakwenda kumshitaki Facebook. Jamani, kwani Facebook ni mahakama ya ndoa? Mtu amegombana na mme wake anaenda kuitisha uandishi wa habari ili dunia nzima ijue. Mwingine anaweka status, niko single sasa hivi, alinitesa sana huyu, sasa niko free kabisa. Jamani wanandoa mkigombana nendeni kwa wazazi wenu mkashitaki huko, au nendeni kwa wachungaji makanisani au kwa mashehe mkamalizane kwa huko. Maana mambo kama hayo huwafanya wanaume wahisi wako vitani. Hakika huwafanya wajihisi walikosea sana kukupatia moyo wao, na huamini wewe sio chaguo lake. Jambo la tatu, wanawake wa sasa wanaua ndoto za watoto wao, lakini pia wanaua ndoto za waume zao. Tazama, mwanaume anamuona mke wake kama ndio kimbilio la mwisho kabisa, kwa maana kwamba anataka mawazo na kumpa hamasa ya kusonga mbele zaidi. Ila cha ajabu unakuta mwanamke anamwambia mme wake, hakuna unachoweza kufanya chochote wewe zaidi ya umalaya pekee. Baada ya kumsaidia mme wake anamsindikiza na vitisho. Kwanza kwenu hamjasoma, huo utajiri utaupatia wapi wewe? Akija kwa mtoto ulione bichwa bovu lile kama la baba yake, nguruwe pori wewe. Sasa wanawake wa sasa mnawakatisha tamaa watoto wenu, mnawakatisha tamaa waume zenu pia, kwa kudai kwamba hawawezi kufanya kitu chochote kile. Unajua mwanamke anatakiwa amtie moyo mme wake hata kama yupo katika hali mbaya kiasi gani. Tazama tajiri wa muda wote duniani, Bwana Rockefeller, aliwahi kumwambia mke wake kwamba nitakuja kuwa tajiri namba 1 duniani. Mke wake hakumkejeli wala kumkatisha tamaa, bali alimtia moyo, na mpaka Rockefeller anakufa alikuwa na utajiri wa dola bilioni 400 na anaidai dunia mpaka leo. Lakini mke wake alikuwa nyuma yake. Wanawake wa sasa hawana imani kabisa na waume zao. Wanawakimbia kisa ni masikini. Wanawadharau kwa sababu ya umasikini wao. Mwanamke anamwambia mme wake, huna chochote wewe na huna uwezo wa kunihudumia mimi. Nafikiri niliolewa na wewe kwa bahati mbaya tu, hivyo siwezi kuishi kwa shida wakati kwetu kuna kila kitu. Jambo la nne, kosa kubwa ambalo wanawake wengi sana hulifanya katika ndoa ni kutokuwa na imani na waume zao kwamba wanaweza kuwa ni watu wakubwa na wenye mafanikio ya kushangaza kabisa hapo baadaye. Ukitaka mme wako awe mzuri, mtengeneze kwa mikono yako. Wanawake wa leo hawana muda kabisa na ndoto za waume zao.
Kumbuka, unapoolewa kwa lugha nyepesi ni kwamba unalo jukumu la kumsaidia mme wako kufikia malengo yake. Mwaka 2004, kipindi Mark Zuckerberg anatimuliwa Harvard University, mama yake mzazi alilia sana kwamba mwanawe ataishije bila cheti. Alihisi maisha yatakuwa ni magumu sana hapo baadaye, ila Mark akamwambia mama yake kwamba usijali mama, nitakuletea kile unachotaka. Maana mama alijua wazi mwanawe kashafeli tayari. Mwaka 2004 Mark akazindua Facebook, na hadi sasa mwaka 2021 ni miaka zaidi ya 17 imepita. Na leo Mark ana utajiri wa dola bilioni 54 za Kimarekani. Nyuma ya mafanikio yake kuna mwanamke pia ambaye ni mama yake mzazi. Mwanzo alikuwa na wasiwasi, ila baadaye aliamua kumtia moyo mwanawe. Basi na wewe mtie moyo mme wako, mwambie utafanikiwa bwana. Jambo la tano na la mwisho kwa leo, wanaume wanapenda sana kuaminiwa. Wanaume wanapenda mtu ambaye anawatia moyo na kuwashika mkono. Hata Diamond Platnumz, msanii mkubwa Afrika, kwenye safari yake hakuwa mwenyewe, bali nyuma yake alikuwa na mama yake mzazi ambaye amekuwa akimpatia moyo. Ndiyo maana amefika pale sasa hivi. Lakini wanawake wengine wanashindwa hata kuwatia moyo waume zao. Je, vipi kuhusu watoto wao? Wataweza kweli? Mwanamke anamuona mme wake kama kafeli kimaisha. Mume akimwambia mke wake kuna jambo moja mbili tatu, ni kejeli na vijembe tu hapo. Mwanamke badala ya kumjenga mme wake, yeye ni matusi tu kila siku, kama dozi ya korona. Mugabe yeye alikuwepo Ghana kipindi inapata uhuru wake mwaka 1958. Lakini Mugabe wala hakuwa na malengo ya kuwa rais wa Zimbabwe, ila mke wake mwenye asili ya Ghana, Sarah Francisco Foni, alimuuliza, vipi, Zimbabwe imekwisha pata uhuru? Jibu alilotoa Mugabe ni hapana. Kuanzia pale Sarah akamwambia Mugabe arudi nyumbani kwao ili akapiganie uhuru wa taifa lake. Mwaka 1961 Mugabe akaanza vuguvugu la kuipigania Zimbabwe. Aliyekuwa anamtia moyo alikuwa ni mke wake Sarah Francisco Foni. Tofauti na wanawake wa sasa, hawana muda kabisa na waume zao na wala hawana shida ya kufahamu kuhusu ndoto za waume zao. Mwisho wa siku ni kuwashusha viwango na kuwazalilisha mtaani. Na hata waume zao wanapojishusha bado ndiyo wanazidi kuwakandamiza. Jamani, nimalizie kwa kusema, kama una tabia hizo acha. Mwanaume kuwa mpole hivyo haimaanishi na kupenda sana. Mwanaume anataka mtu atakayeishi naye kama mtoto. Mwanaume anataka mtu atakayemsaidia kutimiza ndoto zake pia. Mwanaume unayemfanyia visa akabaki kimya, usimuone ni dhaifu. Hapana, inamaanisha hapendi maneno. Anakuona kama hujielewi bado. Labda ipo siku utakuwa na akili na kubadilika. Sasa usipobadilika basi jua atabadilika yeye. Yaani wanaume ni watu wa kuvumilia kihivyo. Acha kumdharau mume wako mbele za watu. Kwanza sio sifa nzuri. Tujiheshimu tupate kuheshimiana.